Hello friends, karibuni tuandae mchanganyiko wa mboga ya mayai yaliyochemshwa na njegere, tamu sana. Hapo niko na mayai matatu, nimeyachemsha na kuyakata katikati. Nitakuwa na hoho moja, nimeikatakata vipande, kitunguu kimoja, lakini nitakuwa na karoti ambazo nimezikwangua ndogo ndogo. Nitakuwa na njegere pia ambazo nimezichemsha. Nitakuwa na hii spices na nitakuwa na kitunguu saumu na tangawizi nilichotonga pamoja. Nitakuwa na nyanya nilizozisaga, lakini pia nitakuwa na nazi, mimi nimetumia Azam. Kwenye chombo chako au sufuria au pani kama mimi au chungu, utaweka mafuta vijiko takriban viwili mpaka vitatu. Halafu nitaweka vitunguu na nitavikaanga vitunguu vyangu visiungue, vitanyauka tu kwa ajili ya ladha nzuri na harufu nzuri. Vitunguu vyangu vikishakuwa tayari kama hivyo, unaona havijaungua, nitaweka carrots. Na hizi carrots ukitaka zikusaidie kuleta mchuzi mzuri, basi ni vizuri sana uzikwangue. Kwa kama mimi hapo nimeshazikwangua na nimeshaziweka hapo, nitazikaanga vizuri mpaka zitakapokuwa tayari. Kisha nitafuata nyanya ambazo nimezisaga au nimezikwangua, nimesema unaweza kutumia hata za kukata, na utazipika mpaka uhakikishe nyanya zako zimeiva vizuri. Hakikisha unaacha zinachemka muda mrefu, kwa sababu nyanya zikiwa hazijaiva huwa kwanza zinasababisha mboga inachacha mapema, alafu kunakuwa na ladha ya uchachu uchachu kwenye chakula. Nyanya zangu zimeshakuwa tayari, nitafuata kuweka chumvi, masala, unaweza kutumia garam masala pamoja na kitunguu saumu na tangawizi, na nitavichanganya vizuri mpaka vichanganyike pamoja na hizo nyanya zangu. Baada ya hapo nitaweka njegere ambazo nimekwisha kuzichemsha na nitazikoroga vizuri na kisha zimechanganyikana na hizo nyanya zangu vizuri kabisa. Unaweza kuongeza tomato paste ukipenda, lakini nikisha kuwa nimekoroga vizuri, zimechanganyikana na nyanya, nitaongeza maji kiasi unachotaka, unataka mchuzi kiasi gani, na utaacha njegere zako zichemke. Njegere zikishakuwa zimechemka kama hivyo, nitaweka nazi. Mimi nilitumia nazi ya kopo, lakini unaweza kutumia nazi ambayo umeikwangua mwenyewe nyumbani, hamna shida. Na ukishaweka nazi, basi usiache ikachemka muda mrefu kwa sababu itapoteza ladha. Kwa tunaweka nazi almost chakula mboga ikishakuwa imeiva kabisa, ili nazi yetu isikae motoni. Mboga yetu ikishakuwa imechemka, nitaweka vile vipande vya mayai ambavyo nilivichemsha. Ni mayai matatu niliyachemsha na baadaye nikakata katikati nikapata vipande sita. Kwa hiyo mboga yangu tayari ishaiva, ndio maana naweka hivyo vipande vya mayai kwa sababu nayo yashaiva kabisa. Hii mboga ni tamu sana, unaweza ukala na ubwabwa au ukala na chapati, ukaenjoy na kitu kingine chochote ambacho wewe unapenda, lakini pia kuna virutubisho vingi huko, kama unaona kuna nazi, kuna mayai. Bila shaka umeenjoy pishi hili na utajaribu nyumbani ili familia waenjoy. Na mwishoni mimi nilimalizia kuweka hoho na nikaiacha ikachemka kidogo. Lakini kama hupendi hoho unaweza ukaacha. Asante kwa kutazama video hii. Kama wewe ni mgeni, ninaomba usiache kushare, kucomment pamoja na kusubscribe kwa ajili ya kupata updates za video zingine nzuri za jikoni.